Wewe rudi.
Hivi kama kashike na wewe sasa.
Mpige. Sasa msiache washinde. Piga.
Kaa chini wewe.
Mpige, mpige wewe. Amka, amka wewe, amka. Amka.
Wewe nani?
Amka.
Hapo wewe.
Mpige, mpige.
Amka hapo.
Mpige. Mwekelea kichwa.
Rauka. Rauka tu rauka. Nani?
Tutishia.
Nipo basi. Nipo. Nipo nimemwachilia aende. Nipo nimemwachilia.
Haya. Eh, twende. Piga wewe.
7, 9, 7, 5.
Mkubwa, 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 tunahitaji backup.
Nani?
Niliwaambia. Ndio ule, ndio ule. Ndio ule mwingine. Nilikwambia. Nilikwambia Mailu. I told you.
Kutuvurugia madamu
Nilikwambia.
Kunyambia
Investigation huku kwa madamu wetu wewe.
Na hizi redio zao. Ndio hizi redio zao tuziweke hapo.
Uache redio yake si tuende hadi.
Mwache redio tuingie. Au kutoka uradi nini?
Twende mada. Tufuate.
Twende. Endeni.
Hapa hadi wewe kutoka urada anakuja ati anakuja kuvuruga madamu. Tunavuruga madamu nini?
Patako.
Ah, usivuruge madamu. Manyofa ni kwada.
Unajaribu kuja unaulizia nani unakuja sasa.
Nini? Nini?
Wewe.
Wewe.
Ukijaribu kukuja kwanza.
Ah, Pastor.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri kabisa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Mi naitwa Afande Muriithi.
Afande Muriithi, karibu sana.
Tuko na Afande Enoch hapa.
Habari yako Pastor?
Karibu salama sana.
Uko mzuri?
Niko mzuri kabisa.
Tumekutembelea.
Asante sana.
Naona uko kwa kazi ya Mungu.
Kabisa kabisa. Karibuni sana.
Na sisi ni kutembea.
Asante.
Kama wageni.
Kabisa.
Nimekwambia naitwa Afande Muriithi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Apostle Ken.
Apostle Kennedy.
Niulize.
Niuliza?
Na hiyo simu ya pastor inaweza kuwa ilikuwa ya nini? Ama hao watu wameanza kutukoroga tena?
Sijui ni nini. Amenipigia ameniambia ni kama kuna watu wanamthreatening. So ameitana huko. Nataka tukimbie tuone ni nini.
Twende tufike tuone juu inakaa ni kama watu wameanza
Tufike Hata wewe sijua nini, lakini hiyo si kazi ngumu kwetu. Ile vile watakuwa amesesa, sasa na hii haina shida hata kidogo. Amenipigia ameniambia vile ameniongelesha ni kama kuna watu wamemtisha kidogo. Hebu tuingie huko
Hebu tuingie tuone hiyo maneno vile inaenda.
Twende twende. Na amefunga kweli?
Acha tuangalie.
Pastor naye anaishi namna gani huku kwa hii mabati mabati.
Hii area inakaa fani fani tu.
Lakini wacha tuende tuangalie. Wacha tuende tuangalie.
Hiyo maneno inaonekana ni kama watu wameanza kutukoroga tena.
Wacha tuende tuangalie namna gani. Ni hapa.
Ni hapa.
Ni hapa tupande basi.
Yes.
Yes.
Hey.
Mchungaji.
Hey.
Habari yako?
Mzuri kabisa.
Yes.
Pastor, habari ya leo?
Mzuri kabisa.
Haya, tumetembea tena. Uko mzima eh?
Niko mzima.
Yeah.
Nashukuru.
Okay.
Ndio, ndio.
Umetupigia simu kidogo.
Yes.
Nikasema acha nikuje nisikie venye unasema.
Ndio. Sasa hii maneno tuliongea na nyinyi na mlitumwa na OCS na tukaongea kuhusu ule ndugu ambaye anaitwa Didi. And we talked about that vile ambavyo nikakuwa nimesema kwamba ashikwe. Naye baada ya kutoka hapa mkuu akanipigia simu akawa kukawa ni kama kuna confusion kidogo.
Confusion ya nani sasa?
Confusion ya kwamba mkubwa akaniambia Ya kwamba I should not disclose anything about Didi. Na nikawa sasa ninashangaa kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani hapo? Maana ninaona ya kwamba kuna mchanganyiko, sijui kama kuna shida yoyote.
Pastor mwenyewe ndiye amekupigia simu akakuuliza hivi, akakwambia usihusike na hiyo OCS ndiye amekupigia?
Ndio alinipigia. Ndio alinipigia.
Kwa hivyo after tumetoka hapa amekupigia.
Akakwambia namna gani?
Akaniambia that I should not disclose, yani nisikuwe na nini hiyo kesi, na ikawa sasa kiwango cha kwamba mpaka nikatumiwa pesa, lakini nika refund back.
Na OCS?
Yes.
Pesa yenyewe ulitumiwa na OCS?
Alikutumia pesa ngapi?
Nilitumiwa 20,000.
20,000.
Ala?
Hebu nione.
Yes, I can see the message ndio iko hapa. Message ndio iko hapa, message ndio iko hapa. Message ndio iko hapo.
Kweli alikutumia 20,000 na ukarudisha?
Na sasa nikarudisha kwa sababu sitaki kusemekana ya kwamba pastor ni mkora, pastor ni mhalifu. Mimi nilikuwa nataka ya kwamba huyu jamaa ashikwe.
Basi unajua kuna kitu hapa hatuelewi.
Ndio.
Sasa wewe na Didi na OCS.
Yes.
Kuna kitu hapo, unajua kuna kitu haelewekani vizuri.
Mnaingiana naye nini, mmeanza mambo mengi hivyo?
Mnaingiliana aje hapo pastor?
Mimi hakuna kitu ambacho ninajua. Mimi ni pastor na niko innocent, ndio maana nilichukua OB.
Na sasa hii simu alianza kuupigia pastor, kusema ukweli.
Si uliona mimi nikakuonesha?
Walianza kuupigia na kutumia pesa, mlikuwa mmepika wapi? Sababu mtu hawezi kaa chini akupigie pesa, akutumie pesa.
Ndio.
Mimi ulimuitisha ama mbona una interfere katikati hapo pastor?
Kuna kitu unaweza kuwa unaficha.
Hakuna kitu ambacho ninaficha. Mimi ile kitu nilikuwa nataka, si nimekuonesha message, hata wewe mwenyewe umeona message.
Nimeona message lakini mpaka unajua mtu hawezi amuka akutumia pesa hivyo, mpaka kuna vile mlikuwa mmeongea na mkaelewana.
Umeona message? Ndio. Hapana, kuna vile mimi nimejaribu kukataa na kumwambia OCS, mimi nataka huyu ashikwe. Mimi nataka mchukue hatua, wale ambao uliwatuma jana ulifanya kazi mzuri, na nikamwambia mimi sitaki mambo ya uhalifu kabisa, na I don't want to involve myself.
Kwa hivyo information ya OCS, information ya OCS ilikuwa usidisclose, usidisclose mambo ya Didi
That is why, yes. Yes. Ndio.
Na in case alikwambia ukidisclose,
na akatuma pesa.
Na akatuma pesa ili mimi ni nyamaze.
Aha.
unyamaza na wewe
Lakini mimi nikasema ya kwamba I will not involve myself in those wicked things.
Hakuna vile unajuananga na huyo Ndindi hapa
Afande hapa.
Hakuna kabisa, hakuna kabisa.
pastor, ongea ukweli. Sasa nimesikia umesikia
Yeye ni mshirika.
Sasa hapa maneno, afande, hapa kuna maneno
hapa kuna maneno, kuna vile
Ndio
hapa.
iko maneno.
maana unaona nilichukua OB.
Hapa kuna maneno hapa.
Na wakati mlikuja nikawaelezea na mkaona ya kwamba kweli I'm innocent. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka ya kwamba tafadhali kama kuna shida iko pale kwa ofisi muende msuluhishe, lakini mimi sitaki kuwa katika hiyo maneno. I don't want to be involved in those crimes. Ndio maana hata wewe mwenyewe uliona ya kwamba umeona nimekuonesha ujumbe ya kwamba I refunded the money back.
Wewe naelewa wewe ni pastor, wewe ni mtumishi wa Mungu, unalea watu kiroho, lakini huku umeanza kuingilia huku, nasikia huyu ni mshirika wako, anakujanga hapa na unamjua, naona kuna vile ulisuspect, ulimsuspect, ndio ukaenda ukachukua ombi.
Yes. Yes. Kabisa.
Sasa nasikia mwanza communication na OCS mpaka kiwango utumiwa pesa, na huyu mtu unasema umjui. Hii kitu kwa inawezekana kweli? Pastor, ongea ukweli.
Huyo mtu mimi simjui.
Pastor, kama kuna kitu unajua na unaficha ficha, tupe hiyo information, uongee ukweli, hii kitu isikuje ikakurudia wewe ikakuwa mbaya kwako.
Ile kitu mimi ninasema tafadhali, mimi naomba ya kwamba huyu jamaa atafutwe na kama vile kuelezea zile tarehe ashikwe na achukuliwe hatua. Achukuliwe hatua. Kwa hivyo kama kuna shida pale mbele, inastahili nyinyi muangalie ile shida yenu mko nayo pale mbele. Lakini mimi mwenyewe ninajua ya kwamba mimi I am innocent na najaribu sana sana sheria itiliwe maanani. Sheria itiliwe maanani, maana mimi ni mtumishi wa Mungu na wakati mtu anakuja kanisani kuna watu wanakuja tofauti tofauti tofauti. Sasa kupata kuelewa, na ndio maana unaona nilishuku. Nikachukua OB na nikajaribu kufuatilia. Na vile mlikuja pia nikafurahia na nikashukuru kwa sababu angalau at least mmefanya kazi yangu kuwa rahisi.
Na huyu mtu alikuambia usihusike na information yoyote huyo OCS. Wewe unajua ndini nani ama ni kazi gani alikuwa anafanya ama makosa yetu tumtafute. Kando na hivyo ulimshuku kaenda kuchukua ombi. Wewe unajua makosa ya huyu jamaa anaitwa Ndindi huyu mkaindi ni gani?
Sasa ile kitu mimi najua, mimi kitu cha kwanza nilifanya kumshuku. Na wakati nikuja nikamshuku, ikawa sasa mimi nikawa ninajua kwa sababu kwa kanisa kuna vyombo, kuna watu ambao wanakuja kwa kanisa na unaweza pia kuibiwa vyombo. Haya ni mambo ambayo yamepatikana mara kwa mara, lakini ni vizuri kuripoti kwa sababu ni vizuri kukua sensitive kwa hii kazi ambayo tunafanya.
Na ungependa kujua mtu anatusumbua hivyo ni nani? Sababu nasikia wewe umeingiana OCS, wewe umeingiana nani? Wewe umemjua kazi yenye anafanya?
Mimi ile kitu siwezi nikajua, kile najua ni ya kwamba jamaa anavaa vizuri, anakuja kanisani, jamaa naona ni kama ni mtu tu ako na pesa zake, lakini ile kitu sijui. Mimi ile kitu ningependa mnisaidie ni ya kwamba I don't want to be involved in these matters. Kwa sababu umeona ya kwamba transparency yangu nimewaambia, nimeenda pale, lakini sasa Mambo yenu ya kule kwa ofisi, hiyo ni mambo mnafaa muende mtatue kule.
Lakini unajua pastor, ushajiingiza sababu mtu anapatikana hapa na ndio maana tunakuulisha. Kitu ya kwanza, huyu mtu anaitwa Ndindi, we kando na we unahubiria watu, si ndio?
Ndio.
Unajua mtu ameumbwa na Mungu, ule ako na uwezo wa kuchukua uhai wake ni Mungu peke yake.
Ndio.
Huyu Ndindi amekuwa akichukua watoto wa watu, anawaua, anawatoa viungo na kwenda kuusha. Na hii ndio maneno anafanya. Na ndio maana tulikuwa tunataka kumshika. Lakini tunasikia hapo kuna kitu, tunasikia hapo pastor kuna kitu anataka kutupisha kidogo hapo.
Hapo ni kama
Pastor, itabidi utuambie ukweli pastor.
Nataka kusema ni ya kwamba kwa sababu nimefuatilia sheria na nimekutolea ujumbe. Mimi ile kitu nataka niseme ya kwamba Ndindi atafutwe, ashikwe na kukuwe na process ile ya sheria ambayo itakayofuatilia, kwa sababu already nimeshakuonesha ujumbe ya kwamba mimi nilikataa. Nilikataa kutoshughulika na hiyo maneno ya kusema ya kwamba that I should not disclose. Nikasema ya kwamba mimi I will disclose. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufuata sheria. Na mimi pia apart from kuwa pastor, pia mimi ni Mkenya. Na Kenya kuna zile sheria ambazo mtu anafaa.
Tukifuata hapo ndani hakuna vile mlikuwa mnaongea na OCS na huyu.
Mahali popote mtanipata.
Kwa hivyo OCS amekwambia usijaribu kuinterfere. Already kama amesaa kuingisha Ndindi, tumepata habari hata kabla utuambie. Sasa huyu ndio kazi tunafanya. Ndindi tumepata habari anapatikananga hapa. Na kweli wewe ni pastor umetuambia ukweli. Hapo tunaweza kuwekea tiki. Lakini sasa umeanza kukua na uhusiano mpaka na OCS na tujui kama ni ya jana ama ni kitu imeendelea.
Jana mlitoka hapa baada ya dakika kama 30 hivi ndio OCS alinipigia simu. Na mimi nikamwambia kwamba kuna hii na hii na hii na hii, akaniambia kuna vitu anajua, lakini sasa mimi mwenyewe akaniambia kwamba usijaribu kudisclose. Na kukaa kidogo akanitumia zile pesa. Nikamwambia hapana, nikarefund.
Ulipata pesa tu kuambia kama anakutumia.
Niulize pastor.
Hakukuambia kama anakutumia hizo pesa.
Akaniambia kama anaitumia, kwa sababu nilifanya kuelewa ya kwamba wakati mtu amekuambia jambo kama hilo usidisclose, ni kama anataka kuniingiza kwa hiyo mtego, lakini tunaona ya kwamba nimekuonesha ujumbe ya kwamba mimi nilirefund.
Afande naona
Lakini hakuna simu yote ushaipokea kwa Ndindi, si ndio?
Hakuna simu yote.
Naona ni kama pastor anaongea ukweli, lakini kulingana vile nimefanya hii kazi miaka mingi na najua hii kazi. Nasikia ni kama kuna kitu hapo ndani ananipisha, sababu communication yake na OCS, na hapo unasikia pesa. Sidhani kama kuna mtu anaweza amuka hivi na akutumia pesa mpaka kuwe kuna maelewano, ukifanya hivi sijui nini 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 nini.
Nitafanya hivi hivi. Kwa hivyo pastor,
Ile kitu naweza nikasema ni ya kwamba kwa sababu umeona nilirudisha. Kama ningekuwa na tamaa ya pesa nisingerudisha zile pesa. Lakini kwa sababu niliona nilirudisha. Kuna mtu anaweza
ama kuna uwezekano ulirudisha kwa sababu si kiwango chenye mlikuwa mmekubaliana kutumia.
Mimi si mtu ambaye niko hivyo. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sheria. Ndio maana wakati nilimwambia kwamba wakati mlikuja hapa jana nikamuonesha nilimuonesha OB. Sasa mimi nikataka sana sana yule Ndindi ashikwe na tulicooperate vizuri. Sasa mimi baadaye nikashangaa ni kwa nini OCS ananipigia simu ananiambia kwamba I should not disclose this.
Kwa hivyo hakuna kiwango chochote na OCS mlikuwa mmekubaliana alafu mkatofautiana.
Nilikuwa nimekubaliana na yeye.
Maneno fanya namna hii. Unajua sometimes kuna watu wanafanyanga hivi. Kuna watu pengine anaweza kuibia akiona ameonekana anakimbia kuripoti mapema ama anakugonga. Anaenda kukuzuia mapema. Na kati ya hii biashara ni kama OCS na watu wengine hapo wanakula unono. Sasa unasikia anajaribu kudefend huyo mtu, kwa nini anajaribu Anamdefend?
anamdefend?
Na unaona vile amfanyia afande
Tena inafika mahali anatumia pastor pesa.
Anatumia pastor pesa na ni pesa mingi.
Hapa kuna kitu.
Kwani anaweza kuwa anatoa pesa yake kwa mfuko anatuma. Hiyo kitu hiyo, kuna kitu inaendelea hapo.
Kuna kitu inaendelea.
Unaona? Kwa hivyo ni kama vile afande Mailu aliumishwa hapo, ni kama kuna kitu sielewi mzuri. Kuna kitu hapo, lakini kuna vile pastor anasema, lakini hapo nashindwa kuelewa mzuri, ndio communication ikuje hapo.
Ikuje.
Ni nini ilikuwa inaendelea mpaka ifike hapo,
Na ifike mpaka mahali pa kutumiwa pesa.
Na unasikia pia huu mtu huu Ndindi anazunguka huko na ni kama anajua pastor, isipokuwa atamshika atuelezee vizuri, lakini unajua sometimes pastor si mtu wa kudanganya. Pastor hawezi hapa na Biblia, sababu Mungu atamwadhibu kwa njia nyingine. Unaona?
Ukiona akirudisha hicho kiwango cha pesa tunaweza muamini tu, lakini najua Lakini mchungaji ni mtu wa Mungu, Najua hiyo ukweli.
Ukweli tutaijua baadaye. Ukweli tutaijua baadaye. Pastor sasa OCS akakwambia sasa atakuongelesha baadaye ama?
OCS aliniambia ataniongelesha, lakini mimi nikaona ya kwamba mmefanya kukuja. Angalau at least roho yangu imetulia na nikajua kwamba hapo haki lazima itatendeka. Nikajua kwamba justice must be served. Lazima kama huyo ndugu amekuwa akifanya hayo maovu ambao umenielezea, lazima achukuliwe hatua na mikono ya sheria. Ndio.
Kitu umefanya vizuri mchungaji, umetupigia simu tukuje, tumejua hiyo story hiyo, hatukuwa tunajua na tumejua. Kwa hivyo hiyo maneno umefanya ni vizuri sana. Tunakupongeza kwa kutuita tena hapa. Yes.
Asante. Kwa hivyo mimi nasisitiza ya kwamba Didi atafutwe, ashikwe na sheria ipate mkondo wake.
Huyo gaidi tunamtafuta, tutamtafuta kabisa.
Ndio, azidi kutafutwa kabisa, azidi kutafutwa kabisa.
Tutamtafuta. Ulisema zile tarehe zake za kukuja hapa ni?
Nilisema hizo tarehe, tarehe 10 hapo, tarehe 20 hapo. Huyo ndugu anakujanga hiyo matarehe tarehe. Lakini sasa ile kitu ya maana ni atafutwe, ashikwe. Mimi sitaki kuwa kuingilia hii maneno na sitaki kuwa nimekuwa kama part ya kwamba ya yale maovu ambayo Didi amefanya. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninafuatilia sheria na ninapenda Kenya.
Hiyo maneno tutafuatilia, pastor. Afande, unasemaje?
Fanya hivi. Tuende tuondoke tujue vile tapanya. Tukijua vile tapanya tutarudi kwa pastor.
Ndio.
Si tunaenda tutakuja tena.
Ndio.
In case of anything tupigie simu.
Tupigie
Ndio.
Namba yetu uko nayo.
Asante.
In case of anything.
Namba niko nayo. Ndio.
Pastor, sasa iko hivi tukiondoka, in case kama kuna ile call utapokea ya threatening ama inahusika na hiyo kitu, record ndio utuwekee ushahidi.
Yes. Ndio. Yes. Kabisa. Nitafanya
Simu yote
Hatutaki kuingia kwa hii shida. Wewe ni mtumishi wa Mungu na ni watu wengi wanategemea uwalee chakula ya kiroho na maisha yao ing'ae.
hiyo. Ndio.
Kuna wagonjwa wanakutegemea, kuna walio na matatizo wanakutegemea, na tunajua Mungu hakuna kitu anashindwa.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hata si before tuanze kazi, kwanza tunachukuanga muda tunaomba, maana hata hapa tuko ni Mungu ametupea nguvu.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo ukipata any information ama ukipigiwa simu yoyote, make sure umerecord utuletee. Even OCS akikupigia, record, na usipigie OCS simu tena, unless akikupigia wewe chukua, ongea na yeye, sawa?
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Nimeshukuru sana.
Haya.
Nimeshukuru sana.
Information yoyote kwa simu yenye unashuku, una record.
Yes. Kabisa.
Unatuwekea hiyo information, hii mambo tushughulikie.
Kabisa. Kabisa. Asante sana. Nitafanya hivyo wakubwa.
Haya.
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana.
Tumeshukuru sana pastor.
Kabisa, asante.
Yes, barikiwa.
Asante. Mbarikiwe sana.
Haya.
Sasa afande, niambie Enoch.
Sasa afande, hiyo maneno hiyo kazi sasa imechukua mwondoko ingine ngumu sana.
Kazi imekuwa ngumu nakwambia, lakini tutatoboa. Haina, hakuna ungumu iko hapo. Mimi nakwambia tukiwa na Afande Mairo, hii kitu tumepigana naye, si mchezo.
We.
Tumepigana naye. Na mimi siwezi lala, nitang'ang'ana juu chini mpaka hii jamaa lazima tutaiweka kwa mikono.
Lakini afande, hiyo story pastor anatumiwa pesa na mkubwa.
Na hii nikishika na hii kitu sijaelewa vizuri.
Hii kitu ya OCS bwana hii maneno kuna vile hapa kuna kitu ieleweki hapa.
Sijaelewa vizuri. Kuna kitu ieleweki, lakini lazima mimi nakwambia juu chini.
Lazima tujue ukweli.
Lazima ukweli tutaijua.
Ukweli lazima tujue afande.
Lazima tujue. Siwezi lala kabla sijajua sababu ni aje pesa, pastor anatumia pesa na analipa pesa na pastor bila pesa.
Unajua hiyo kitu imenishangaza sana.
Na unajua hakuna watu wanapenda pesa kama pastor.